Halo, halo, halo. Leo ni siku ya Vaite. Kwa nini mimi naamuka na Vaite leo bana? Vaite wewe ni mtu wa maana sana hii Kenya bana. Okay, acha nianze story. Unaona hizi nyumba naonesha? Hizi nyumba za Ruto affordable housing ziko hapa Rongai, zinaitwa King Serenity. Unajua nani caretaker hapo? Anaitwa Maxwell. Maxwell ni Vaite. Maxwell tulikuwa naye shule pale Mombasa, Kenya School of Revenue. Yeye tukamaliza naye tuka graduate vizuri, lakini hadi wa leo mimi sijapata kazi. Serikali ya Uhuru ilitenga mimi kwa sababu na support President Ruto. Hadi wa leo sina kazi, lakini nashukuru Mungu. Mimi nikikosa kakitu mimi napigia Maxi Meru Vaite, jamaa muungwana sana, kijana mdogo ambaye anatumiaga mimi kitu, ananiambia shika 200 kula kijana, ulikuwa na mimi shule bana. Why is this important? Hizi nyumba zinapatia watu kazi, zimepatia huyu Maxwell kazi kibarua, kijana mdogo ambaye anasaidia mimi. Angalia, mimi ni mtu wa president, lakini niko nje naombaomba kama maskini, lakini yeye alipata kazi thanks to the president. Sasa message ya leo ni wewe Vaite. Na mimi nabembeleza wewe nakwambia kitu moja bana, hii Kenya inategemea Vaite. Vaite is very important in this cog called the Kenyan economy and we depend on you. Man, so this is the message. President juzi ambaye alifanya tour pale Meru akafanyiwa booing Meru, wakafanyia yeye ambaye si mzuri sana. And that is the message for today. Why are Merus very important? Wameru ukiangalia nyinyi kwa kuendesha gari wa mko sawa sana. It is very very important that you note this. Vaite akiendesha gari hata kupata ajali ni ngumu sana, ama pikipiki. They are very good and very fast. Kwa nini hiyo ni muhimu? Ukiangalia gurudumu za magari kuna kampuni ambayo inaitwa ni gani? Wachana na mambo ya gurudumu, tukuje kwa mapikipiki. Ukikuja kwa pikipiki utapata hii kampuni inaitwa Honda. Honda symbol yao ni mabawa. Mabawa ambaye inapatikana kwa miguu ya spirit inaba ambaye anaitwa Hermes. Hermes, mimi nawaambia hapa Kenya, kiongozi wa Hermes ni huyu president wetu ambaye Hermes ni spirit ya marathoners, watu wa kukimbia mbio, alafu pia watu wa kuendesha magari, inaitwa short distance. Short distance ama logistics, utapata Hermes ndio guardian angel wao. Sasa kwa nini ni muhimu kwa huyu mtu ambaye anaitwa Vaite? Vaite hakuna mtu ambaye ako salama ama mzuri kwa biashara ama commerce kama Vaite ama watu wa kutoka Central Kenya, na ambaye analinda nyinyi mfanye hizi kazi vizuri ama biashara vizuri ni huyu Hamis. Yeye pia ndio anasimamia watu wa kusafiri short distance. Long distance si yeye. Long distance ni wale watu wa bahari, watoto wa maji ambaye Mungu wao ni tofauti. Lakini sisi hapa chini Kenya, Mkamba anapenda kutembea sana kwa sababu ya Hamis. Mkalenjin anapenda kukimbia sana kwa sababu ya Hamis. Vaite anajua kuendesha gari na apati ajali kwa sababu huyu spirit ndiye ambaye analinda yeye. Kwa nini hiyo ni muhimu? Wewe kufanya booing ni mbaya sana. Don't boo this guy called Ruto. Kwa nini Ruto ni wa muhimu? Nyinyi ndawapea example. The other day nilienda kwa shop. My shopkeeper ni Vaite, kijana mdogo pia tu kama huyu Maxwell. Mi naambia yeye usubuhi napata nasikiza Radio 47. Radio 47 kama kawaida, hizi FM station hazipendi president wetu. Ilikuwa inafanya inaongea vibaya sana, eh? Angalia dola imeharibika, dola imepanda sana, dola imepanda, you know the usual, eh? Sasa Vaite akaambia mimi, we bana, wewe unapendaga kusupport president sana, na angalia unakopesha mimi vitu nini nini, eh? Siwezi kukopesha sababu dola imeharibika, una support mtu ambaye dola imeharibika. Sasa mimi nikaangalia yeye nikamwambia, ala, hivyo ndio unafikiria Vaite? Seriously? Don't think in those perspective. Hapana sikiza ambaye vitu ambaye radio station naambia wewe sana. So I asked him a question. Wewe ni Vaite, cash crop yenyu ni nini? Akasema ni miraa. Sasa mimi nikauliza wewe, miraa iko na faida ikiuzwa Kenya ama ikiuzwa ng'ambo? Akasema he, iko na faida ikiuzwa ng'ambo. Nikamuuliza, hauoni hiyo ni muhimu sana kwa hii economy ya Kenya, dola kukuja Kenya badala ya dola kutoka? Akasema wow, kweli dola ikija Kenya ni muhimu sana. So nikamuuliza, dola ikiharibika, nani anafaidika kama si wewe Vaite? Kwa sababu unalipwa kwa dola. Ukilipwa dola 100, ukilipwa dola 100 ama dola 1 for example, ni faida kwako Kenya shillings ikiwa 120 per dollar ama ikiwa 160. Akaniangalia akaanza kucheka. So nikauliza yeye, dola ikiharibika inafaidisha exporter ama inafaidisha importer?
Akacheka sana, kamwambia that's the reason. Kama tu venye nawaambia hapa, unaona hizi affordable housing inapatia watu vijana kazi kama Maxi, na Maxi wanasaidia watu wengine ambao hawana kazi kama sisi. Inaitwa direct indirect employment ama indirect benefit. Same thing nawaambia nyinyi Vaite, angalieni mbali, hapana angalia mambo ambayo media inasema. Media inakontroliwa na watoto wa maji. Ukiangalia vizuri ni wazungu na watoto wa maji ndio wanasupport mambo ya media, na wazungu hawapendi Mwafrika ama Meru apate utajiri. Ndio maana Amerika iliban miraa. Kwa sababu gani? Wanajua ni nyinyi mnafaidika, dola mingi inakuja huku. Hawa wanapenda miraa, lakini serikali yao inaona wivu. Kwa sababu gani? Dollar will come to your pockets and that is not good to them. Sasa wewe yafaa ujue dola ikiharibika ni faida kwa exporter. Exporter kama nani? Meru. Meru ana export miraa. Exporter mwingine ni mgani? Kalenjin. Kalenjin ana export majani chai. Exporter mwingine ni mgani? Kikuyu. Kikuyu ana export nini? Kahawa na maziwa. Exporter mwingine ni nani? Mtu wa Mombasa, Mupwani. Mupwani anafaidika aje? Anauza utalii. Mtalii akikuja hapa analipa na dola, na hiyo ni faida. Nani mwingine anafaidika na dola? Unapata ni Masai. Masai anafaidika na dola kwa sababu pale Masai Mara mzungu analipa na dola. Sasa wewe kama ni Vaite, hapana pigia president kelele. Tafuta simu, piga pale hivi na State House, ombeni msamaha. Ombeni msamaha kwa sababu guardian angel wenyu ndio yule ako State House anaitwa Hamis. Kama wewe hapana jua Hamis, basi haujui nani anasimamia biashara. The spirit that protects business people ama short commerce ama logistics huwa ni yeye. Haupati ajali ukipeleka miraa mbio kwa sababu yeye ndio anakuongoza. Tafadhali ukiomba Mungu jaribu kuweka president mbele, uone vile Vaite atakuwa tajiri. Kenya inategemea Vaite. Hapana jitenga, don't go away from us. We need you. Na kama wewe ni Mkenya na unasikiza hii message, kuwa roho mzuri, be patriotic, penda president wako tafadhali. President amependa Wameru, amepatia sisi inaitwaje hii interior security. Saizi hapa mimi niko na mambo nataka kutafuna na nataka nisaidie kutoa ideas na nitengeneze content. Tafadhali kama ni Vaite, sitaki pesa yako, na kama una roho mzuri unaweza tuma kwa hiyo namba hapo hivi. Lakini for now I want you to give me a support, subscribe na follow me. Asanteni sana Vaite, we love you so much Vaite. Vaite, sisi tunapenda nyinyi sana, na nasema asante na Mungu awabariki.